Wema ni sauti inayokurudia mwenyewe. Siku moja kuna mzee ambaye alipoteza kondoo wake, akaingia jangwani akiwa amemshika mkono mtoto wake kwenda kumtafuta kondoo. Walipoingia kwenye jangwa lile kuna majabali, mzee akawa akashika upande wa kulia, akamwambia kijana wake amtafute upande wa kushoto. Kijana yule kwenye jabali zile akiongea, anasikia sauti inamrudia, akaiambia ile sauti, nyamaza. Sauti ikamrudia, eko ile, nyamaza. Kijana akamwambia, wewe nani mpumbavu? Sauti ikamwambia, wewe nani mpumbavu? Akamwambia, wewe unajua upanga wangu? Akamwambia, wangu unajua upanga. Kila anavyosema maneno makali, sauti ile ile, majibu yale yale. Kijana akapanic, akaanza kutusi. Mzee akasikia sauti, akatoka mbio, mtoto wangu yuko peke yake, mbona amekuwa na sauti karibu? Alipokuja akamuuliza kuna nini? Asema kuna sauti hapa yanikorofisha, ninachosema inarudia tena inanitusi. Akamwambia hebu ngojea. Akamwambia, ewe mtu mzuri. Sauti ikarudi, ewe mtu mzuri, wewe ni mwema sana. Akamwambia, wewe ni mwema sana. Akamwambia, babangu, kwani hakuogopa wewe? Mbona ameanza kuzungumza na lugha nzuri? Akamwambia, mwanangu, hii ni sauti yako na hili ni somo la wema. Utakavyofanya wema ndivyo utakavyolipwa wema.